Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusii tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, wawili hawa miaka nyuma kidogo walishawahi kuwa kwenye mahusiano na waliweza kufanikiwa kupata familia au kupata watoto wawili, mtoto wa kike na wa kiume, ambao ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, ambapo Princess Tiffah ni mtoto wa kike na ndiye mkubwa, lakini Prince Nillan ni mtoto wa kiume na ndiye mdogo. Japokuwa wawili hawa hivi sasa hawapo tena kwenye mahusiano, wanaishi tu kama wazazi, wanalea watoto wao na kila mmoja yupo na mahusiano yake mengine huku, ambapo Zari the Boss Lady hivi sasa yupo na Shakibu. Nadhani wengi unafahamu kama Shakibu ndicho kibentini chake, ndiye mume wake wa Zari the Boss Lady, anatamba naye huko South Africa. Lakini kadhalika Diamond Platnumz naye mambo yake sio haba, yupo na bibie Zuhura. Nadhani wengi unafahamu kama Zuchu na Diamond Platnumz wawili hawa ni wanandoa, ingawa hapo awali hawakuweza kuweka hadharani, hawakuweza kuweka public, hawakuweza kuweka wazi, ikawa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa, kwani picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akimuoa bibie Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kidini na kiserikali kwamba Nasib Abduli ndiye mume halali kabisa wa bibie Zuhura. Na za chini chini zinasema kwamba Zuchu bwana ni mjamzito, Zuchu ana kibenti, Zuchu ana mimba Diamond Platnumz. Ndivyo ambavyo Baba Levo ameweza kutuweka wazi kupitia moja interview. Aliweza kuuliza na waandishi wa habari kwamba vipi kweli Zuhura ni mjamzito kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakidai, na aliweza kujibu na kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wengi sana walikuwa wakisema hivyo kwamba ni mjamzito, na ni kweli Zuchu ni mjamzito, ameweza kuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz na mtoto ambaye yupo tumboni mwake ni mtoto wa jinsia ya kiume. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kutuweka hicho kitu kuweka wazi kwamba kweli Zuchu ni mjamzito na mtoto ambaye yupo tumboni mwake mle ni mtoto wa kiume, japokuwa yeye Zuchu hakuweza kutuweka wazi kupitia moja interview alivyoulizwa hilo swali hakuweza kulijibia moja kwa moja. Aliweza kusema kwamba tumuombe tu Mungu kama tutapata basi inshallah, lakini kwa sasa hivi hilo swali siwezi kulijibia kwa wakati huu. Zaidi kabisa hakuweza kuweka public kwamba ni mjamzito au la, na kuweza kusema kwamba tumuombe tu Mungu akitujalia basi inshallah basi tutaweza kumshukuru huyo aliye juu, lakini hakuweza kuweka public kama ni mjamzito au la. Lakini baadaye Baba Levo tumeweza kuona vile ambavyo alikuja kutuweka wazi kama ni kweli huyu bibi Zuhura mama yake huyu anamuitaga Zuchu ni kama mama yake, kwa sababu Baba Levo anamuitaga Diamond Platnumz Lukuga baba yake, lakini kadhalika Zuhura Zuchu huyo kama mke wake wa Diamond Platnumz anamuita mama yake. Aliweza kusema kwamba mama yake huyu bwana ni mjamzito na mtoto ambaye ameweza kubeba tumboni mle ni mtoto wa jinsia ya kiume. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kutuweka wazi. Na bwana Zuchu bwana mpaka kuweza kuolewa na Diamond Platnumz alikuwa swala ambalo ni jepesi, ilikuwa ni issue ambayo ni ngumu sana, kwa sababu alikuwa anapitia changamoto nyingi sana. Alikuwa ni mtu ambaye anapingwa, sometimes anaitwa majina ya ajabu, anaitwa kama king'ang'a, king'ang'anizi, mtu ambaye anang'ang'ania sehemu ambayo hapendi, lakini still anang'ang'ania. Diamond Platnumz hampendi, lakini Zuchu anazidi kung'ang'ania tu. Ndivyo ambavyo watu wengi walikuwa wakidai hivyo kwamba Zuchu hapendwi hata kidogo na Diamond Platnumz, isipokuwa tu yeye tu ndiye ambaye anajing'ang'aniza, ila kwenye upendo hapana, hapendwi hata kidogo. Lakini mbaya zaidi, Zuchu bwana alikuwa anapingwa, anakataliwa na ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz, ikiwepo Mama Dangote akiwa kama mama mkwe. Ni mtu ambaye alikuwa mpendi kabisa, alikuwa hamuappreciate hata kidogo Zuchu, anamuona kama takataka, kama uchafu hivi, hafai, hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz. Ilikuwa anafika hatua mpaka anamtamkia kauli, maneno ambayo sio mazuri sana, kumdisappoint, ya kumvunja moyo huyu bibie Zuhura. Lakini Zuchu licha ya yote basi hakuwahi kuwa disappointed na kugive up. Alikuwa anaamini ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz, kwa sababu anampenda sana, ndio maana alikuwa anaamini hivyo, japokuwa alikuwa anakutana na changamoto za aina hiyo. Alikuwa anakutana na changamoto nyingi sana, anaitwa ni mtu ambaye hana sura nzuri, hana shape, hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz, kwa sababu watu walikuwa wanajaribu kucompare wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz ashakuwa nao kwenye mahusiano na wanawake ambao ni wazuri sana kimuonekano, physical outlook, muonekano wao wa nje physically ni watu ambao ni wazuri sana, Mungu ameweza kuwabarikia Kwa kiasi kikubwa sana. Zuchu ndio ni mzuri, lakini kuwafikia baadhi ya wanawake kama kina Hamisa Mobetto, kina Wema Sepetu, kuwafikia ni ngumu sana. Licha kwamba Zuchu naye ni mzuri, lakini kuwafikia wanawake ni ngumu. Uzuri bwana, najua tunafahamu kama uzuri huwa wanawake au watu au binadamu kiujumla huwa tunazidiana. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kukompea wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa kwenye mahusiano, walikuwa ni wazuri sana kimuonekano wa nje, lakini Diamond Platnumz licha ya uzuri wote hakuweza kuwaoa. Moe Zuchu kwa uzuri upi, kwa maajabu yapi ambayo yupo nayo? Kwa hiyo watu walikuwa wanakompea wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz ashakuwa nao kwenye mahusiano, ndio maana wakawa wanasema kwamba Zuchu sio mzuri, shape lake ni flat, hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz, atakuja kulia tu. Lakini pia hata Mama Dangote mwenyewe alimwambia kwamba huna hadhi ya kuwa na mwanangu, ipo siku utakuja kujuta, utakuja kulia, atakutokea puani, mimi usitaki uje unililie. Ndivyo ambavyo aliweza kuweka wazi hivyo. Lakini Zuchu licha ya hayo yote basi hakuweza ku give up hata siku moja, kuweza kukata tamaa. Alikuwa anaamini Diamond ndiye mwanaume wa chaguo lake, na hatimaye basi uvumilivu wake ukaweza kumlipa. Anasemaga siku zote mvumilivu hula mbivu, subira yavuta heri. Basi mtafutaji hachoki, akichoka basi jua ameshapata. Zuchu aliweza kupambana sana kuhakikisha basi kile ambacho anaona kabisa kitaweza kumpatia furaha ya moyo wake anakipata, na hatimaye basi uvumilivu wake, ustahimilivu wake, subira yake ikaweza kumlipa na akaweza kuolewa na Diamond Platnumz, na wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa. Watu wengi sana hawakuweza kutegemea, lakini pia Zuchu aliweza kupongezwa na watu wengi sana, waliweza kumpongeza kutokana na vile ambavyo aliweza kuvumilia matatizo yote yale, changamoto zote zile, ili basi aweze kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu kuweza kuolewa kwenye ndoa sio jambo ambalo ni jepesi. Lakini pia waliweza kumpongeza vile ambavyo ameweza kushika ujauzito akiwa kwenye ndoa, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kushika ujauzito, kwa sababu alikuwa anatamkia maneno mabaya sana kwamba hana uwezo wa kuzaa, umri unazidi kwenda tu, huyu mwanamke sijui nani, vitu kama hivyo, lakini hakuweza kuzaa. Alikuwa anasubiri aweze kuolewa, afunge ndoa ndipo aweze kupata huyo mtoto, na hatimaye basi hilo jambo lake, ndoto yake imeweza kutimia, na hivi sasa ameweza kumshikia ujauzito huyu Diamond Platnumz. Sasa kuna issue kubwa sana ambayo imeweza kutokea huko kwenye mtandao wa kijamii kati ya mzazi mwenzake huyu wa Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, huyu Mama Tiffah huyu pamoja na huyu bibie Zuhura. Bwana Diamond Platnumz aliweza kwenda huko South Africa kwa ajili ya masuala yake ya music, masuala yake ya tasnia, career yake ya muziki, ili basi aweze kuyafix. Nadhani nikisema hivyo unanielewa. Aliweza kwenda kwa ajili ya masuala yake ya muziki huko South Africa, lakini tunafahamu South Africa ndiko ambako mzazi mwenzie huko huyu Zari the Boss Lady anaishi huko. Sasa Diamond Platnumz alivyokuwa na hiyo trip ya kwenda huko South Africa, hana makazi kule, kwa hiyo ilibidi aweze kutafuta hoteli basi aweze kujihifadhi kwa siku kadhaa. Ndicho ambacho Diamond Platnumz aliweza kukifanya. Aliweza kutafuta hoteli na kuweza kulipia, kurequest ili basi aweze kujihifadhi hapo kwa siku kadhaa. Lakini Diamond Platnumz aliweza kufika huko South Africa, huyu Zari the Boss Lady mzazi mwenzie huyu aliweza kucommunicate naye, kuwasiliana naye ili basi waweze kuonana huko hotelini, ili basi waweze kupasha vipolo kama kawaida. Wanasemaga siku zote wazazi huwa hawaachani. Watu ambao walishakuwa kwenye mahusiano na kuweza kufanikiwa kupata familia au kupata watoto, kuachana ni ngumu kabisa. Huwa wanatengana tu kwa wakati, lakini wakikutana tu lazima wapashe vipolo. Ndicho ambacho kimeweza kuonekana kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameweza kukutana na Zari the Boss Lady huko South Africa ili basi waweze kupasha vipolo, kitu ambacho Bibi Zuhura hizo taarifa zimeweza kumfikia na hajaweza kupendezwa nazo hata kidogo, na kuweza kumrushia maneno makali sana huyu Zari the Boss Lady na kumwambia kwamba naomba uniachie mume wangu, naomba ujiheshimu, naomba mume wangu niachie kabisa, tafuta wazee wenzio huko, mume wangu uachane naye kabisa. Laiti angekuwa anakupenda mngerudi pamoja, muishi pamoja, mlee hawa watoto wenu, lakini alikuwa ni mtu ambaye haufai, ndio maana aliamua kukuacha. Alikuzalisha tu mitoto miwili na akakuacha. Diamond Platnumz hakupendi, acha kujipendekeza, naomba usitaki kuniharibia ndoa yangu, naomba utafute wazee wenzio huko, naomba achana na mume wangu, naomba unikome, unikome tena, unikome tena. Ndivyo ambavyo huyu Bibi Zuhura ameweza kumtamkia kauli za aina hiyo huyu Zari the Boss Lady. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Na maoni gani juu ya hili? Make sure drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini huyu Zari the Boss Lady bwana naye ameweza kumjibu huyu Bibi Zuhura kwa sababu ameona kama unataka kunipanda kichwani hivi, unataka kujifanya kama unanimudu hivi. Kwa hiyo naye ameweza kumpatia majibu na kumwambia kwamba mbona hata wewe haupendwi hata kidogo. Ndio maana hata Diamond Platnumz alivyoweza kukuoa alikuoa kisirisiri. Ulikuwa unaitwa king'ang'anizi, king'ang'a, lakini licha ya yote ulikuwa unajing'ang'aniza hivyo hivyo. Familia nzima ya Diamond Platnumz Haikupendi hata kidogo, unajing'ang'aniza tu kwenye hiyo ndoa, unasema sijui mimi namtaka mume wako. Hapana, laiti ningekuwa namtaka mume wako basi tusingeweza hata kuonana, kwa sababu tumeweza kuonana ni vile tu tulikuwa tunawasiliana. Ongea vizuri na mume wako ambaye alikuwa ananitafuta ili basi tuweze kuonana. Mimi mume wako asingeweza kunitafuta, tusingeweza kuonana na huyo mume wako. Naomba unikome, koma kunizoea, koma kuniongelea. Hivyo ndivyo ambavyo huyu Zari Boss Lady aliweza kujibu hivyo. Bwana, una maoni gani juu ya hili? Make sure drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Mambo ndivyo alivyo huko kwenye mitandao ya kijamii. Wacha comment hapo, make sure drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi na subscribe. Chini ya video hii upande kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Mambo ndivyo alivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.